Hello friends, I'm going to read this story in Swahili. Ciao amici, vado a leggere questa storia in Swahili. Hola amigos, voy a leer esta historia en Swahili. Hujambo marafiki, nitasoma hii hadithi kwa Kiswahili. Fana na wanyama wake. Fana na familia yake wanaishi katika mji wa Debre Birhan nchini Ethiopia. Fana ni wanafunzi wa darasa la tatu. Ana roho nzuri na mwenye hekima. Anawapenda wanyama. Ana paka mmoja, kuku wawili, mbuzi na njiwa. Anakuwa nao kwa muda mrefu, akiwalisha na kucheza nao. Siku moja, Fana na wenzake walikuwa wakicheza uwanjani shuleni. Fana aliwaona watoto wakiwarushia njiwa mawe. Alijiuliza, mbona wanawaumiza njiwa? Aliacha kucheza akakimbia kuelekea mahali watoto wale walitokuwa. Mwanzoni wenzake hawakuelewa kilichokuwa kikitendeka. Walimfuata. Fana aliwakemea wale watoto, acheni kurusha mawe. Wale watoto watukutu walitoroka. Fana aliwashika njiwa waliojeruhiwa. Aliona majeraha kwenye mbawa zao. Aliamua kuwapeleka nyumbani kuwalinda. Fana aliwalisha njiwa. Jioni aliisimulia familia yake alichokiona na kufanya siku ile na jinsi alivyowaokoa njiwa. Asubuhi Fana na wazazi wake walienda katika kliniki kupata dawa za kuwaponya njiwa. Baada ya siku chache, njiwa walipona majeraha yao. Fana alifurahi sana. Kila mara, Fana aliwaambia marafiki zake, ninawapenda wanyama, wanyama wana manufaa kwetu na marafiki zetu. Lazima tuwalinde na kuwahifadhi. Thank you, gracias, grazie, asante.